Maswa. Na mtazamaji, taarifa yetu kuu siku ya leo ni kuhusiana na nidhamu katika vyama vya siasa baada ya kutimuliwa kwa maseneta 6 wa kuteuliwa katika chama cha Jubilee. Hata baada ya kurudi katika jopo la kupambana na matatizo vyamani, bado semi nyingi zinatolewa za kisiasa na wachanganuzi. Hivi sasa tujiunge na mchambuzi wa siasa Barrack Muluka kwa njia ya mtandao wa Zoom tupate yake mawili matatu kuhusiana na hili. Asante sana Barak kwa kujiunga nasi. Moja kwa moja nataka nipate kauli yako iwapo unaunga mkono hatua hii ya kutimuliwa kwa hawa wanachama wa chama cha Jubilee au la.
Siungi na wala sipingi, kwa sababu ni vitu ambavyo vimo katika misingi ya sheria na ni kitu ambacho tunaweza kukichambua tu kwa kuweza kujieleza kuwa je, hayo ambayo wamefanya wamefuata njia na kanuni ambazo zimewekwa na zitafua dafu au itakuwa ni vipi? Kwani chama kina kila haki ya kuweza kuwatimua wanachama ambao wanaonekana kana kwamba hawaambatani katika vitendo vyao na mazungumzo yao na nidhamu ambayo imewekwa na vyombo vya chama. Na tayari umeshaona kwamba tume inayohusika na kule kusuluhishwa kwa mizozo vyamani, yani Political Parties Dispute Tribunal, imeweza kusitisha kwa muda kule kutimuliwa kwa hao maseneta, na ninaonelea kwamba njia ambayo wameitumia wanajubilii wakiongozwa na katibu wao mkuu wa chama Raphael Tuju itawatatiza kwa kiasi tu, kwani mimi nikizungumza hivi Lofty, nimeweza kushirikishwa katika chama mojawapo wa vyama vya kisiasa humu nchini na hata kuweza kujishughulisha na mambo ya kuleta nidhamu vyamani. Utaona kwamba kuambatana na misingi ya sheria ya vyama ambayo ilitungwa mwaka wa 2011 na kurejelewa 2017, imepeana njia ambazo ni lazima zifuatwe, na kwanza ni kabisa kuwa yule anayetimuliwa awe amepewa nafasi ya kuweza kujitetea, na chama cha Jubilee huenda kikajikuta pagumu iwapo hawa,
Bwana Muluka, umetoa hoja nzuri sana ya kujitetea na nafikiri si mara ya kwanza swala hili linajitokeza. Kumbuka Millicent Omanga, seneta huyu, alikuwa katika kiti moto mwaka jana katika hali ya kujitetea ilipokuwa inasemekana anatimuliwa. Kwa hivyo nafikiri hizo hatua labda zimechukuliwa japo si kwa wote.
wajua, kila kosa lazima lishughulikiwe binafsi. Huwezi kunitimua leo na kusema kwamba wakati fulani ulipofanya kosa fulani tulikushughulikia. Ikiwa kuna kosa jipya ambalo limeibuka, ni lazima liliweze kushughulikiwa kivyake. Na utaona hawa sasa ni watu ambao wanatimuliwa kufuatana na kwamba wanaunga chama kinginecho mkono badala ya kupigia debe chama chao cha Jubilee. Hivyo ni lazima kwanza kabisa waandikiwe barua ya kusema kwamba hebu onyesha ni kwa nini usichukuliwe nidhamu, hatua za nidhamu. Kisha baada ya hapo kama wajatosheka na hiyo barua inatoka kwa kamati ya nidhamu, sio kwa katibu mkuu, kwa sababu katibu mkuu huenda akawa ni mmojawapo wa mashahidi au anaweza kuwa ni
Bwana Muluka, wewe ulikuwa katibu mkuu wa ANC, kweli urongo?
hiyo ni kweli,
Na katika haki zote na mwongozo wa vyama, je, kutokwenda sawa na matakwa ya chama, kwa mfano kama ulivyotaja, kuunga mkono chama chingine na sera zingine, ni sawa ama si sawa ukiwa katika chama fulani?
Si sawa. Na wakati ambapo si sawa, licha ya hayo, hata kama ni mhalifu humu mitaani, polisi hawawezi kukushika tu na unarushwa Kamiti, unaambiwa kwamba umefungwa. Kuna hatua ambazo ni lazima zichukuliwe moja kwa moja ili haki ionekane kwamba imetendeka.
Aha.
Kwa hivyo kukujibu moja kwa moja ni kwamba sio sawa, lakini yule ambaye anakuchukulia hatua na yeye pia ni lazima afuate nidhamu, aonyeshe kuwa ana nidhamu ya kuweza kutii sheria na kanuni za kuweza kumtia adabu yule ambaye amekosa. Na nitakwambia tu kwa kifupi kwamba hizo hatua zinaweza kuchukua hata mwaka mzima ikiwa unaenda hatua kwa hatua, na kisha hapo baadaye utaona kwamba itakuwa ni vigumu, ndipo utaona kwamba hakuna chama chochote ambacho kimeweza kufaulu katika kuweza kuwatimua wale ambao wamekuwa watovu wa nidhamu.
Naam. Naam, unasema ukweli manake unanikumbusha kisa cha mbunge wa Malindi Aisha Juma pamoja na aliyekuwa marehemu, Mungu ailaze roho yake pema peponi, wa Msambweni Suleiman Dori. Mchakato huu ulikwenda na ukafifia, haukueleweka. Lakini hata hivyo, hebu tumue huyu mgala, lakini haki yake bado tumpe. Wengi wamechangia na kutoa hisia zao mahuluti, lakini je, tutatofautisha vipi kati ya kukosa nidhamu chamani na kunyimwa demokrasia ya kujieleza iwapo ni mwanachama?
Ni vigumu, ndipo basi ikawa inaelezeka kwamba lazima uitwe mbele ya vyombo husika vya nidhamu uweze kujieleza ni kwa nini umeweza kutoa yale matamshi ambayo umeyatoa au kutenda vitendo vile ambavyo umevitoa, nao waweze kuvichuja na kuona kama kweli umeshaenda kinyume cha matakwa ya chama, na chama nacho pia kiwe kimeweza kukalisha mabaraza yake husika, kwa sababu msimamo wa chama hautolewi na mtu mmoja. Iwapo kiongozi wa chama ataweza kusimama na kusema kwamba tuende hivi, huo sio msimamo wa chama. Iwapo katibu mkuu atasema tuende hivi, haiwezekani. Hata ambapo wanasema kwamba katibu mkuu ndiye mnenaji wa chama, ni lazima ionekane kwamba vyombo husika vya chama vimeketi. Kwa mfano National Executive Committee imeketi, wengine wako na National Management Board imeketi, na mada imewekwa mbele yake, wamezungumzia na kisha wametoa maamuzi na maazimio fulani. Lakini iwapo mtu mmoja tu ataamka na kuandika barua na kusema kwamba sasa wewe umetimuliwa, yeye mwenyewe tayari ameshakosa nidhamu za uongozi na nidhamu za utendi wa kazi. Na ndipo unaona inakuwa ni vigumu, kwa sababu wale wanaojaribu kuwanidhamisha watovu wa nidhamu pia wao wanatumia mbinu ambazo zinakiuka nidhamu ya utendi wa kazi yao, ndipo inakuwa vigumu basi kutimua hao watu.
Naam. Muluka, kunao pia watazamaji wetu ambao wanahoji kwamba Papa ameanza kuoza kichwani, kwa maana kwamba kiongozi wa Jubilee Uhuru Kenyatta rais pamoja na wa ODM Raila Odinga waliungana na kuanza kufanya kazi pamoja, ijapo walikuwa wanapingana. Kwa hivyo kwa nini hawa wadogo wanachama wasifuate nyayo? Unahisi vipi wewe kuhusiana na kauli hizi za watazamaji wetu?
Unaona kwamba kwa pakubwa nitakubaliana na wao kwa sababu tangu Rais Uhuru Kenyatta aje pamoja kushirikiana na Raila Odinga, na hatusemi kwamba ni vitu vibaya, ilitakikana kuwa waketishe mabaraza yanayohusika na kuweza kupitisha na kuweza kuandika rasmi katika mistakabali andishi ambayo inasema kwamba huu ndio msimamo wa chama kuhusika na haya mambo ya kushirikiana baina ya chama cha Jubilee na chama cha ODM. Chama cha ODM kwa kiasi fulani kimekuwa kikipata nafasi za kuweza kuketi na kuweza kurasmisha vitu ambavyo wamekuwa wanavitenda. Utaona Raila Odinga akiketisha mabaraza mbalimbali ya ODM, National Executive Council, National Governing Council na vitu vya aina hiyo. Jubilee huwa hawafanyi, wao huwa wanaitwa wakati mwingine Ikulu, wakati mwingine kule KICC, wakati mwingine kule Sagana, na anapowaita wana Jubilee wanakuwa ni wana Jubilee wachache wateule, na kisha wanaitwa kusomewa Injili, sio kuweza kuhusishwa katika mazungumzo ambayo yanakuja na maamuzi rasmi. Ilani zinazotakikana kutolewa ili kuitisha mkutano hazitolewi, kwa sababu kuna ilani ambazo zitolewe kwa muda ambao umeidhinishwa kupitia kwa sheria za vyama na kupitia katika sheria za chama.
Naam.
Na hivyo vyote kama hujavifanya, ndugu yangu, ni vigumu kuwatimua hawa watu, na hata mwaka ujao watakuwa bado wako pale wanapiga kelele. Na kisha unapojaribu kuwatimua kisha ushindwe, wanakuwa na nguvu na mori zaidi, wanajua kumbe
Wanakuwa vichwa maji.
basi
Na Muluka, kabla nikuachilie endelee kupunga unyunyu hapo chini ya miti ulipo, katika mtazamo wako jinsi nilivyokupata, iwapo sija kupata visivyo, ni kwamba huenda wakawa kweli walifanya makosa, lakini mchakato wa kuwatimua ndo haujafuatwa vilivyo kulingana na sheria ya vyama ya mwaka 2011 na mwaka 2017. Je, iwapo mchakato utafuatwa vizuri, huenda ikachukua muda gani kabla hawa watu kiukweli kutimuliwa iwapo kweli walikosa nidhamu vyamani?
inaweza kukamilika kama wakati huu mwaka ujao, kama wakati huu mwaka ujao, kwa sababu kwanza wapewe barua jinsi ambavyo nimesema kutoka kwa kamati ya nidhamu ambayo ipeane ilani ya siku ambazo zimewekwa. Sijui huko Jubilee ni siku ngapi, kule ANC ni kama siku 21. Baada ya hizo siku 21 waitwe waje wazungumze, wapewe ilani ya siku zingine 7. Wakisha maliza hapo, uitishe kikao cha National Executive Committee iweze kuidhinisha. Ukitoka hapo, upeane ilani ingine ya siku 14 ya National Governing Council, waje nao pia waidhinishe, ndipo huyo mtu atimuliwe. Akishatimuliwa naye anaweza kwenda kwenye Political Parties Dispute Tribunal siku 90. Ikitoka hapo, kama hajatosheka, ataenda kwa mahakama kuu. Akishaingia kwa High Court huko inaweza kuchukua muda usiojulikana, na kama hajaridhika ataenda kwa koti ya rufaa, vichukue huko muda usiojulikana. Akitoka hapo, kama bado hajaridhika, aende kwenye Supreme Court, ichukue muda usiojulikana. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza kumalizika hata mwaka wa 2024. Ni vitu vigumu sana.
Kwa hivyo ni vitu vigumu. Hebu nikusomee jumbe mbili tatu Barak hapa, wana leo mashinani ama watazamaji wetu wamechangia, tuone kama utakuwa unajibu maswali yao. Mmoja anaitwa Kimze Kimze anasema kila mtu ana haki ya kidemokrasia. Jubilee imekuwa kama chama cha mtu binafsi. Mimi nilitoka Jubilee na Ruto. Demokrasia na uso wa Kenya upo UDA. Kutoka Samburu Maralal. Maoni yake huyu Kimze Kimze. Alafu Ali Geiraban anasema hata vinawanyanyasa sana Lofty. Chama sio ndicho kilichompeleka bunge, bali wapiga kura ndio walimpeleka. Utiifu ni kwa wapiga kura kwanza. Alafu ujumbe mwingine ni kutoka kwa Mike Adi Uche anasema vyama vya kisiasa vinaendeshwa na udikteta mkubwa Lofty. Viongozi wa vyama waache kuvifanya na kuviendesha vyama kama mali yao binafsi. Kuwafurusha wanachama si suluhisho kamwe. Alafu ujumbe wa mwisho hapa ni kutoka kwa Shokoloko Bangoshe anasema Mwafrika ametafsiri demokrasia ni kibali cha kuiba mali ya umma bila kifungo. Ametoa hoja nzuri hapa. Je, wanachama wa hivi vyama vya kisiasa wanaitafsiri demokrasia vibaya kwa kufanya wanayotaka, ili hali wengi wameteuliwa na hivi vyama kuwa maseneta na wabunge?
Ukweli ni kwamba kuna vile ambavyo chama huwa kinasaidia mtu kuweza kupata kiti, hasa tunapozungumzia wale ambao wameteuliwa. Wameteuliwa hapo kwa matakwa ya chama na wanatakikana wawe wameenda kule kwenye bunge na kwenye seneti kuweza kuwakilisha maono na misimamo ya chama. Lakini chama ni lazima kiwe kimeketi na kimeweza kuchukua msimamo na kuwapa huo msimamo na kuambia pelekeni kule. Iwapo hawajafanya hivyo, mtu ana uhuru wa kuweza kuchukua msimamo wake mwenyewe, na wakati ambapo unakuja na kumwambia kwamba wewe umekiuka msimamo wa chama, hapo unamdhalalisha. Na ndicho kitu tunachokiona katika vyama. Na vyama hivi kwa kweli, kila chama ni kama kina mhifadhi wake ambaye ndiye mwenye hicho chama, na kwamba anaweza kutumia mabavu, dikteta. Wakati unaona watu kwa mfano wamepewa tikiti ya kuwania kiti fulani, hata kura zile ambazo kuna uchaguzi mdogo, kampeni zinaendelea, Ukipiga darubini uweze kujiuliza wale ambao wamepata hizi tikiti wamepata kupitia misingi ipi? Utaona kwamba hakuna demokrasia hapo. Utaona kwamba vyombo husika kama ile kamati inayosimamia uchaguzi haijahusika. Utaona kwamba watu hawajapewa nafasi ya kufanya ushindani wa ndani kwa ndani, ule wa mchujo ule wa nomination, ndio mtu kisha apate hiyo ticket. Kwa hivyo vyama vinakuwa na miungu wadogo wadogo, vitu vyungu ambavyo ni lazima viabudiwe, na usipokiabudu hicho chungu basi uko kiungu, basi uko mashakani.
Naam. Na
Lakini uzuri ni kwamba
na Barak, miungu midogo midogo ni kama sanamu ile. Lakini hebu tuje hapa, iwapo umefuatilia hii taarifa kwa kina Barak, bila kuabudu sanamu, ni kwamba ile orodha ambayo imetolewa, ambayo ilipelekwa na ikawa ni kesi ambayo imewasilishwa na jopo la kusuluhisha mizozo na nidhamu katika vyama, kuna majina matano ya wale maseneta wa Jubilee: Mary Yiane, kuna Wako Naomi Jillo, Millicent Omanga, Pringet Victor pamoja na Falhada Deko.
naam,
Jina la Isaac Mwaura hatulioni hapa, inaashiria nini? Kwamba amepeleka kesi kivyake ama amekubali kwamba nainua mikono liwe liwalo, mshantoa ntoke? Umefuatilia, tusome nini hapa?
nafuatilia. Nilifikiri labda huenda ikawa Raphael Tuju alisahau hilo jina katika ile haraka haraka ya kuweza kuwatimua hao, kwa sababu misingi ile ambayo wametimuliwa ndio hiyo hiyo ambayo naye pia ameweza kuwa anahusika katika visa vya kuweza kuwa anajishughulisha na kuandamana na kumuunga mkono.
Barak, na Barak, nafikiri kwa mwelekeo tu katika ile orodha ya Tuju alitaja kwamba wako sita, lakini orodha ya kuwasilisha majina yao ya kesi ya kutaka kujitetea katika jopo hili la kusuluhisha mizozo vyamani ndo naona majina matano peke yake. Je, ni yeye mwenyewe amejitoa ama namna gani?
Labda yeye mwenyewe hajajishughulisha katika hiyo kesi ya jopo la kujishughulisha na utetezi wa au wa kusuluhisha mizozo vyamani, kwa sababu wao huandamana na zile affidavit ambazo zimefikishwa mbele yao. Kwa hivyo huenda ikawa Mwaura jina lake halikuwemo, na kama si hivyo basi kuna mahali ambapo huenda limesahaulika.
Barak, kauli yako ya mwisho tukizingatia yote ambayo tumezungumza mitandaoni na kadhalika, nidhamu vyamani.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba nidhamu ni muhimu sana vyamani, na kisha hiyo nidhamu ni lazima ianzie juu, ianze na viongozi wenyewe wa chama, kwa sababu wewe ukiwa kama hata baba mzazi nyumbani, kama huna nidhamu, wakati ambapo watoto wanakuwa watovu wa nidhamu, ukijaribu kuwanyorosha watakuambia kwamba wewe mzee unanionea, kwa sababu mimi sasa unaninyorosha na wewe mwenyewe unakuwa unafanya hivi unafanya vile. Ni lazima nidhamu ianze na utendi wa kazi, kwamba mikutano na vikao mbalimbali vinavyotakikana viwe vikifanyika. Utaona kwamba katika katiba za hivi vyama, kwa mfano tu, watasema kwamba National Executive Committee itakutana kila baada ya miezi mitatu kuangalia mambo ya chama, mambo ya sera na mambo mengineyo ya kitaifa, lakini utapata kwamba haiketi. National Governing Council labda wamesema itakutana kila mwaka mara moja au itakutana baada ya miaka miwili, utapata haviketi. Ni vitu ambavyo vinageuzwa kuwa viboko, viboko vya kuweza wakati ambapo mnataka kumnyorosha mtu ndipo mnaitisha kikao.
Naam.
Kwa hivyo nidhamu ianzie huko, na utapata kwamba wanachama pia wanaanza kufuata nyayo. Rais Moi alikuwa akisema fuata nyayo, na utaona kwamba yeye Moi hata wakati alipokuwa anataka kuchukulia mtu hatua kupitia kwa chama cha KANU, mabaraza mbalimbali ya chama yalikuwa ni lazima yaketi kwanza ndio yachukue huo msimamo, na hizo zilikuwa nyakati za chama kimoja tu.
Naam. Naam.
Sasa wakati huu wa vyama vingi, utaweza kweli, utatoboa kama ufuati nidhamu ya chama wewe mwenyewe kama kiongozi?
Safi kabisa, kauli komavu, mchango pevu wa Barrack Muluka, mchambuzi wa masuala ya siasa katika suala zima hili la kutimuliwa chamani kwa maseneta sita wa chama cha Jubilee kwa misingi ya utovu wa nidhamu. Bado mustakabali wa maseneta hawa sita unalewalewa katika mizani ya jopo la kusuluhisha mizozo ya vyama. Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Niruhusu nimeze mate kidogo, lakini